Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Ndugu zangu wapendwa, karibuni sana katika adhimisho hili tunapoadhimisha Dominika ya tano ya kipindi cha mwaka. Tunapoadhimisha Dominika hii, tunakumbushwa juu ya utumishi wetu kwamba sisi tumeitwa na tunavyoitika tunatakaswa. Tumuombe Mwenyezi Mungu katika ibada hii aendelee kututakasa ili tuwe na nguvu ya kuendelea kuitikia wito wetu wa Ukristo. Tunaleta nia mbalimbali katika ibada hii, tukijiombea sisi wenyewe, tukiomba wale ambao wametuomba tuwaombee, na pia tukimwomba Mwenyezi Mungu atupe amani katika maisha yetu ya kila siku. Tukiri dhambi zetu tupate kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuhurumie, e Bwana, e Bwana, e Bwana, tuhurumie, e Bwana, e Bwana, e Bwana. Bwana utuhurumie. Utuhurumie.
E Kristu, e Kristu,
Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba uilinde familia yako kwa wema wako usio na mwisho, ili hao wanaotegemea tumaini la neema ya mbinguni tu waimarishwe daima na ulinzi wako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele. Wakristo wote tusimame, tutangaze iende mbele, tutangaze iende mbele, iende mbele, iende mbele, iende mbele, iende mbele, tutangaze iende mbele, tutangaze iende mbele, iende mbele, iende mbele, iende mbele, iende mbele, tutangaze iende mbele, tutangaze iende mbele, iende mbele, iende mbele, iende mbele, iende mbele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha nabii Isaya. Mwaka ule alipokufa mfalme Uzia, nilimwona Bwana amekaa katika kiti cha enzi kilichoinuka. Mapindo ya vazi lake yamejaza hekalu. Maserafi walisimama juu yake, kila mmoja wao alikuwa na mbawa sita. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa ulimwengu, dunia nzima imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kama sauti ya wenye kulia, nalo hekalu likajaa moshi. Nami nikasema, ole wangu, nimeangamia, maana mimi ni mtu mwenye midomo michafu, makao yangu ni kati ya taifa lenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Hapo mmoja wa maserafi akaruka upande wangu, akashika mkononi kaa la moto alilotwaa altareni kwa koleo. Akanigusa kinywa kwa kaa hilo, akasema, tazama, hili limegusa midomo yako, uovu wako umeondolewa na dhambi yako imesamehewa. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, nimtume nani? Nani atayekuwa mjumbe wetu? Nikaitika, mimi hapa, unitume mimi. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Mbele ya malaika nitakuimbia sifa, e Mungu, e Bwana.
Mbele ya malaika nitakuimbia sifa, e Bwana.
Mbele ya mataifa, mbele ya malaika, nitakuimbia sifa, e Bwana. Mbele Mbele ya malaika nitakuimbia sifa, ee Bwana. Mbele ya malaika nitakuimbia sifa, ee Bwana. Nitakushukuru, ee Bwana, kwa moyo wangu wote. Mbele ya malaika nitakuimbia sifa, nitakusujudu nikielekea hekaluni lako takatifu, hekalu lako takatifu. Mbele ya malaika nitakuimbia sifa, ee Bwana. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya wema na uaminifu wako, kwa maana umekuza kuliko yote jina lako na ahadi yako siku nilipokuomba ulinisikiliza, ulifariji nafsi yangu kwa kunitia nguvu. Mbele ya malaika nitakuimbia sifa, ee Bwana. Wafalme wote wa dunia watakutukuza, ee Bwana, watakapoyasikia maneno ya kinywa chako, wataziimbia njia za Bwana, kwani utukufu wa Bwana ni mkuu. Mbele ya malaika nitakuimbia, ee Bwana. Moyo wako wa mkono wako wa kulia unanisalimisha. Bwana, Atatimiliza kwangu mpango wake. E Bwana, wema wako ni wa milele, usiziache kazi ya mikono yako, usiziache kazi za mikono yako. Mbele ya malaika nitakuimbia sifa, E Bwana, mbele ya malaika nitakuimbia sifa, E Bwana.
Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho. Ndugu, nawakumbusha Injili nilivyowahubiria. Mumeipokea na kuthibitika ndani yake, na kwa nguvu yake mnaokolewa mkilishikilia neno niliyowahubiria. Msipolishikilia mlisadiki bure. Hasa niliwakabidhi niliyopokea mwenyewe, yaani Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama ilivyoandikwa. Tena alizikwa, akafufuliwa siku ya tatu kama maandiko yasemavyo. Amemtokea Kefa na baadaye wale 12. Halafu akawatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja, ambao wengi wao wanaishi hata sasa, ili baadhi yao wameaga dunia, ambao wengi wao wanaishi hata sasa. Mitume wote. Kisha baada ya wote akanitokea hata mimi kama mtu aliyezaliwa nje ya wakati wake. Maana mimi ni mdogo kuliko mitume wote. Sistahili kuitwa mtume kwa sababu nililitesa kanisa la Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa kama nilivyo. Na neema yake haikuwa ya bure ndani yangu, bali nilijitahidi zaidi na wengine wote. Kwa kweli si mimi, ila neema ya Mungu pamoja nami. Basi mahubiri yangu nayo ni sawa, nayo mnayasadiki. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Njooni mnifuate, asema Bwana, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Haleluya, haleluya. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. While the crowd was pressing in Jesus and listening to the word of God, he was standing by the lake of Gennesaret. He saw two boats there alongside the lake, and the fishermen had disembarked and were washing their nets. Getting into one of the boats, the one belonging to the Simon, he asked him to put out a short distance from the shore. Then he sat down and taught the crowd from the boat. After he had finished speaking, he said to Simon, "Put out into the deep water and lower your nets for a catch." Simon said to him in reply, "Master, we have worked hard all night and have caught nothing. But at your command, I will lower the nets." While they had done this, they caught a great number of fish, and their nets were tearing. They signaled to the partners of the other boat to come to help them. They came and filled both boats so that the boats were in danger of sinking. When Simon Peter saw this, he fell at the knees of Jesus and said, "Depart from me, Lord, for I am a sinful man." For astonishment at the catch of the fish they had made seized him and all those with him, and likewise James and John, the son of Zebedee, who were partners of Simon. Jesus said to Simon, "Do not be afraid. From now on you will be catching men." When they brought the boats to the shore, they left everything and followed him. Neno la Bwana. Tunapotafakari Jumapili hii ya tano, inatupa fundisho kuu katika kuitikia mwito na kuitikia mwaliko wa Bwana Yesu na mwaliko wa Mungu peke yake. We are invited to meditate on answering the call and embracing God's invitation. And God always is inviting us to embrace his call. Kila siku Mungu anatualika kukumbatia mwaliko wake. And when we meditate on this call, especially in the gospel, we are somehow amazed of this Simon Peter and others. How can someone set apart his job and follow someone who you do not know? Whom only you, he came and said, set the boat over there. And then they left everything and followed him. Hii inatushangaza sana, kuacha yote na kumfuata.
Leave everything and follow Jesus. Simon Peter is example to us. He left everything and followed Jesus. I don't know when we say everything, I was looking in the commentary about the word everything. If everything, you have to leave even your shoes, even your clothes, is everything. I don't know, everything. That word, everything, is a lesson to us. Everything. They are saying, Simon Peter left everything and followed Jesus. Aliacha yote akamfuata Yesu. Tulipokuwa wadogo nilikuwa napenda sana ule wimbo, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtapewa kwa ziada. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, mengine yote tapewa kwa ziada. Utalala wapi? Tapewa kwa ziada. Utakula nini? Tapewa kwa ziada. When you find God, everything will be given to you. Simon Peter knows that if you leave everything, you will be given everything. And to leave everything is not that you stay without doing anything. Simon Peter left everything. He left everything and followed Jesus in order to do something. Aliacha yote akamfuata Yesu ili akafanye kitu, sio ili akakae. Unaacha yote, unamfuata Yesu ili ukafanye yote. When you leave everything and follow Jesus, you go to Jesus to do everything. That was what Simon Peter did. And in the first reading, my brothers and sisters, we heard about the call of Isaiah, the prophet. Isaiah was given a vision. Alipewa maono. Alipewa maono na Mwenyezi Mungu. He experienced a vision of God's holiness and majesty, surrounded by seraphim proclaiming, "Holy, holy is the Lord of hosts." Alipewa haya maono ambayo yanamwonyesha Mungu ni mtakatifu sana. And Isaiah, deeply aware of the unworthiness, responds by saying, "Woe to me, I am doomed, because God, I have seen God. I have seen the holiness of God. And I am a sinner. Mimi ni mdhambi na nimeona utukufu wa Mungu." Na tunaambiwa kwa maneno hayo Isaiah akatakaswa na kaa la moto. Kaa likapita hapo kwenye mdomo likamtakasa akawa safi. Na akaenda kutangaza neno la Mungu. After Isaiah acknowledging the holiness of God, he was purified and he was sent as a messenger to proclaim the word of God. When we acknowledge our weakness, God will transform us. God will give us the strength, will give us a new strength in our life when we acknowledge that we are weak. But if always we see ourselves as we are strong enough, God will not purify us. Mungu haiti mtu mwema katika utumishi wake. Anaita watu wa dhambi ili apate kuwakamilisha. God that does not call people who are perfect, but he calls people who are weak in order to make them perfect. I don't know, sijui kama mimi nilikuwa weak akaniita ili nifanye Sijajua nilikuwa wiki wiki, sijajua. Lakini inawezekana Mungu ameita ili akufanye perfect. Inawezekana nisingekuwa pale, ningekuwa mlevi mlevi labda. Labda Mungu aliona kwamba nikibaki hivi hivi taangamia. Na sisi pia ametuita ili kuwa Wakristo ili atufanye imara zaidi. Wewe ukifika mahali ukaona Ukristo wako hauna maana, maana yake hapo umekwisha. Some people have reached in some point when they see their Christianity has no meaning. But God called you to be a Christian in order to make you perfect. Hiyo lazima tuelewe. God has called us to be Christians in order to be perfect. God has called you to be here today in order to be perfect. To be here today. Mimi nilivyokuwa nakuja nilikuwa nafikiri today people will not be in church today because we have a lot of snow outside. But people are here. In my church where I stay, we had only 13 people who came for Mass in the morning. Others, they say snow, snow. But in the evening, they will go to watch a Super Bowl game. They will go to watch Super Bowl. Because everywhere in the street you hear people say Super Bowl, Super Bowl. And when I came, I was receiving a call from someone from Pennsylvania, where Philadelphia is. Say, today in the church we are praying for our team so that it may win. We know we have this team from Pennsylvania, Philadelphia. So people are speaking about Super Bowl, but in the church, snow, Super Bowl, oh, good. Jesus today is inviting us to speak about God's invitation, the invitation of God to our vocation, to our Christianity. He wants us to be excited. Anataka tufurahi, tuwe na furaha ya ndani kwenye Ukristo wetu, kwenye imani yetu. Excitement. Mimi nakumbuka nilikuwa sijui hata Super Bowl nini. Sasa Jumatatu nimetoka nikasikia mtu anasema the coming weekend we have Super Bowl. Nikasema mpira gani huo? Ball, ball ni ball B L L L au ni B O W L? Ikaniletea shida sana. Mimi nikafikiri ni Super Bowl B A L L. Nikawa naandaa mahubiri yangu ili niwahubiri kuhusu Super Bowl. Nimeandika Super Bowl, hai inaniletea kitu kingine. Kumbe ni ule mpira wa mwingine. Mimi nikafikiri ni wa kucheza hivi. So people are excited with that match of today. And you find people outside watching, and they are so happy to watch it. But Jesus is today is inviting us to go and be the fishers of men. Are you excited when you are instructing or helping another person in order to respond to God's call? Isaiah is giving us how we're supposed to be. In our weakness, let us allow God to purify us. And when He purifies us, we will be transformed. And when we are transformed, we will embrace our Christianity in the good terms. We know in our response to God's call, we have some limitation. Tuna vikwazo, dhambi, majukumu yetu, kwa sababu hatuko perfect, hatuko wakamilifu. We have some limitations in Responding the God's invitation. Let us ask. In this Eucharist celebration, as we are not perfect always in our Christianity, that God in this Eucharist celebration may send a coal, a charcoal, a fire, and purify us. Mimi nafikiria huo moto ulikuwaje? Moto uliomtakasa Jeremiah, huyu Isaiah, huo moto ulikuwaje? Ukatakasa huo mdomo ili atakayeyasema yawe maneno yenye kuleta amani. Na sisi, let us ask God to purify us, maybe to purify our mouth also, our actions, our deeds, so that whatever we do may be something which can encourage others to embrace our Christianity. Can encourage others. Hata unavyokula ule Kikristo, kana waambia wazungu, unavyokula, when you eat, you have to eat as a Christian. Wakaniuliza, how can I eat like Christian? I say, eat like Jesus. Mi mara nyingi nimeenda kwenye dina na waumini wanakualika, Father, can you come for dinner? Ni mmoja tu anayeniambia, Father, naomba ubariki. Kikija tu naanza kula. No question of blessing, no. Hii inaonyesha kwamba sisi wa Kristo, na ni kwa sababu hatutambui Ukristo wetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atume hilo kaa litutakase ili tuweze kubeba ule Ukristo wetu, na tukiubeba, when we carry our Christianity everywhere, when we carry the spirit of Christian life everywhere, we will encourage others to see something in our Christianity. Our Christianity. When I came, I was there at the back in that small box where we put our vestment. And the pastor here came taking something from there. And he said to me, your Christians are so holy. Nikaangalia nikasema, hey, my Christians are so holy. Say, Father, you are celebrating Mass to the holy people. They are very holy. They are very humble. That's how he sees you. You are so humble, holy. That's how he sees you, how people sees you. And today we are called to embrace God's call. The God's call is the call to holiness and humbleness. If people see us as humble, you are praying, and he is very happy to see you, and you also, you have to maintain that status. Lazima ubaki hapo hapo, watu wakuone kwamba wewe ni mtakatifu. Humbleness, waone kwamba wewe uko humble. Na hapo tutaendelea kutangaza Ukristo wetu. Let us pray so that we may carry that humbleness and holiness in all our life. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Ndugu zangu, tusimame tuikiri imani yetu. Na muungamia Mungu na sadiki kwa Mungu mmoja, muumba mbingu na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu, Na kwa ajili ya wokovu wetu akatwaa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubia pia kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama batizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu zangu wapendwa, tunapotafakari juu ya maisha ya kuelekea utakatifu na kukubali mwaliko wa Bwana Yesu anaotuitia kwenye utakatifu, tumpelekee maombi yetu tukisema: E Bwana, twakuomba utusikie.
Ee Bwana, twakuomba utusikie.
Mwathani Ngai Ithe witũ, Ithe wa Mwathani Jesu Kristo, nĩ tuoka mbere yaku Mwathani, twatira maitho maitũ na igũrũ, tũkĩhera mehia maitũ mawaganu Ngai Ithe witũ, monini ona mokũrũ ũrĩa tũrĩ naguo Mwathani. Ithe witũ wa igũrũ, nĩ twatira maitho maku maitũ na igũrũ, nĩ tondũ ũteithio witũ umaga kũrĩ we Mwathani, na nĩkĩo Baba witũ twarũgama kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Baba we mwega na mũiguana, tũkĩmenya wega ũteithio witũ umaga kũrĩ we. Ithe witũ wa igũrũ, ihinda rĩrĩ Mwathani, ngoro nyingĩ nĩ cinainĩte nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ na gĩkĩ, no nĩ tũramenya wega Mwathani, arĩa makwĩhokete matihotagwo. Nĩkĩo Ngai tũraroria maitho maitũ na igũrũ, nĩ tondũ nĩ tũramenya ũteithio witũ umaga kũrĩ we. Awa mũthingu, nĩ twagwĩta ihinda rĩrĩ Ngai, o ta ũrĩa Baba mwega na mũigua tha Jesũ nĩ gwĩtwo wetirwo rĩrĩa kwarĩ iruga rĩa Kana ya Galili. Na ithuĩ Mwathani nĩ twagwĩta ihinda rĩrĩ Ngai, tũgĩgũkaĩra na ngoro citũ Mwathani, twamenya wega atĩ tũtirĩ na ũngĩ wa kũrora tiga we. Ngai mwene hinya wothe, tũrahoera bũrũri ũyũ Ngai, nĩ tondũ bũrũri ũyũ Baba witũ nĩ waku. Ngai mwene hinya wothe na mũigua tha, bũrũri ũyũ nĩwe wathaga. Ngai Ithe witũ wa igũrũ, nĩ woigire atĩ kũrĩa guothe Mwathani Ngai Ithe witũ ũmbĩte gũtirĩ mĩhaka. Na nĩkĩo Ngai tũrathathaiya rĩtwa rĩaku, twamenya wega atĩ bũrũri ũyũ nĩ waku. O ta ũrĩa wahoreririe Firaũni, nĩ tũramenya atĩ Baba witũ nĩ kũrĩ Firaũni wa rĩu. Na rĩu Ngai Ithe witũ nĩ tũrahoya ũikũrũkĩre ngoro ya Firaũni wa rĩu, nĩ tondũ we nĩwe ũmũmbĩte na nĩwe wamũmbire ona anini ake Mwathani Ngai Ithe witũ wa igũrũ, na nĩgetha magarũrũke metĩkie atĩ we wĩ Ngai, na wĩ Ngai mũnene, na wĩ Ngai ũtahotagwo. Ithe witũ wa igũrũ, nĩwe tũcũthĩrĩirie, na gũtirĩ Ngai ũhana tawe. We wombire igũrũ na thĩ, wombire igũrũ na thĩ, kũrĩa ũikaraga nĩwe wathaga, nĩwe wathaga thĩ nyũmũ, nĩwe wathaga thĩ ya maĩ-inĩ. Baba witũ wa igũrũ, nĩwe tũcũthĩrĩirie. Ngai mwene hinya wothe na mũigua tha, nĩ tũramenya wega atĩ ũhotani umaga kũrĩ we. Kĩrĩa kĩngĩgiria Mwathani ũtũrathime no mehia, na nĩkĩo twarũgama kĩgongona-inĩ Baba witũ tũkĩhera mehia, na warĩkia kũigua mahoya maya Mwathani Ngai Ithe witũ tũrekere mehia. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, twarehe ciana citũ moko-inĩ maku Mwathani, ciana cianake Ona ciana cia airĩtu, ciana iria nini mũno itoĩ mehia nĩ kĩĩ. Ngai Ithe witũ ndũgatũrĩhie mehia maitũ nĩ ũndũ wa ciana icio. Ngai mwene hinya wothe ũtũrekere nĩ ũndũ wa gakenge karĩa gaciarĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ gatamenyete mehia nĩ kĩĩ. Mwathani twahoya nĩ ũndũ wa yuthi. Ngai mwene hinya wothe ũromacokanĩrĩria. Reke matua marĩa maratua Mwathani matige gũtua atĩ mena raiti ciao, reke matuage raiti ciao harĩ we Jesũ. Na tondũ rĩrĩa worũraga thunagogi-inĩ ona matũũra-inĩ nĩ worũraga na ũkera twana tũke kũrĩ we. Twahoera ciana citũ iria ciĩ macukuru, iria iraruta mawĩra, Mwathani ndũkanareke macerage na arĩa maitanaga thakame. Ngai Ithe witũ macokagĩrĩrie. Baba mwega na mũigua tha, Ngai ndũkareke matua marĩa maratua, Ngai Ithe witũ matuĩke matua ma kũmanina. Nĩ twametanĩra kũrĩ we Mwathani twĩ kĩgongona-inĩ gĩtheru. Ngai Ithe witũ ũromacokanĩrĩria. Nayo mĩciĩ itũ Mwathani, twahoera athuri aitũ Ngai. Mwathani athuri nĩo ciongo. Ngai Ithe witũ wa igũrũ, ithuĩ atumia tũtigatuage o matua. Mwathani Ngai Ithe witũ makũmomora mĩciĩ. Ngai Ithe witũ we nĩwe woigire atĩ mũthuri nĩ kĩongo na ithuĩ twĩ ngingo. Baba mwega na mũigua tha, ona ithuĩ atumia twahoya Ngai Ithe witũ wa igũrũ, o ta ũrĩa Ngai Hana ahoire. Ngai Ithe witũ tũrahoera mĩciĩ itũ. Mĩciĩ itũ ĩtuĩke mĩciĩ ĩrĩthomekagwo ta marũa megũthomeka. Mwathani Ngai Ithe witũ ũrotũiguĩra tha. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani, nacio ihiko Mwathani twakũhoya Mwathani, twacioha Ngai Ithe witũ na mũkanda wa wendo, twacioha na gĩtambaa kĩrĩa Yesu ohirwo njohero mahinda marĩa Maria aikirie cuka. Ngai Ithe witũ njaga yaku ndĩkoneke. Twahoera ihiko cia ciana citũ, twahoera ihiko cia citũ ithuĩ enyewe. Ngai Ithe witũ ndũkanareke tuonwo njaga, ndũkanareke tuorio kaĩ tũthomaga kanitha ĩrĩkũ. Mwathani nĩwe tũcũthĩrĩirie maitho maitũ na igũrũ, na nĩgetha Baba witũ tũkũrĩkanage kanitha wa Katholeki atĩ ti itherũ Baba witũ nĩ marũa megũthomeka. Twahoya wendani. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene, Ngai ũhingagia, Ngai ũrĩ hinya, Ngai tũtarĩ tuona na twamwĩta nĩ atũiguaga. Thengiũ Ngai, twoka gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ mothe marĩa ũtwĩkĩire, na makĩria Ngai Ithe witũ nĩ twahoya nĩ ũndũ wa kanitha yaku theru. Mwathani ũtũrekere mehia, Ngai Ithe witũ wa igũrũ, na nĩgetha Baba witũ tũhote gũtwarithia injiri. Ririkana mabatha, maburatha, ona masista, ona tũkĩririkana Father Emmanuel, ona Father Njũgũna, ona Richard, mabatha marĩa mothe matũhunjagĩria, Ngai Ithe witũ ũromatongoragia, ndũkanareke mahĩngwo nĩ ihiga. Nĩ wega Ngai, gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Tũgwĩtaga ũrĩ igũrũ na ũgatwĩtĩka, na nĩkĩo Mwathani twarũgama twĩ kĩgongona-inĩ. Ngai Ithe witũ twakwambararia nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Nĩ twahoya nĩ ũndũ wa andũ arĩa arwaru. Mwathani Ngai Ithe witũ wa igũrũ, arĩa me thibitarĩ na arĩa maranyuĩra ndawa mũciĩ, Ngai Ithe witũ ũromaiguĩra tha. Twĩtĩkĩtie atĩ gũtirĩ mĩrimũ ũtahonagia. We ũratũrutire hatĩka-inĩ ya korona, ona mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ na mĩũru nĩ ũhonanagia. Gũtirĩ mĩrimũ ũtahonagia nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ twĩtĩkĩtie nĩ ũhonanagia. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũigua tha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twahoera single mother, Ngai Ithe witũ ũromaririkana, nĩ makoragwo na wĩra mũnene Baba witũ wa mĩciĩ-inĩ yao. Ngai twakũhoya ũmahe hinya na metĩkie atĩ Ithe witũ wa igũrũ we nĩwe ũrathimanaga. Mwathani Ngai Ithe witũ, meciria mao reke metĩkie ona tene nĩ kwarĩ a Ruthu, nĩ kwarĩ a Naomi.
Ngai Ithe witũ metĩkie atĩ maũndũ mothe Ngai nĩ wĩkaga. Thengiũ Ngai, thengiũ Baba, nĩ twagũcokeria ngatho na makĩria nĩ ũndũ wa maũndũ mothe. Ihinda rĩrĩ Mwathani, arĩa othe maraturabera na ndege, mĩgithi, kibikibi na mĩithikiri ona meri, Ngai Ithe witũ twamaiga moko-inĩ maku, ona ngari Baba witũ, ona arĩa marathiĩ magũrũ, na makĩria ona bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Twahoya thayũ, nĩ tondũ thayũ umaga kũrĩ we. Gũtirĩ ũngĩ ũngĩheana thayũ tiga we Jesũ, na nĩkĩo twagwĩta ta ũrĩa wetirwo iruga-inĩ rĩrĩa rĩarĩ Kana ya Galili, nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ nĩ ũgwĩka. Kĩrĩa kĩngĩgiria wĩke no mehia, na nĩkĩo twarũgama twahera mehia na mahĩtia na mawaganu marĩa mothe twaneka, nĩ tondũ tũngiuga tũtirĩ twehia, Ngai tũngĩgũtua maheni. Tũrekere Baba, na nĩgetha mĩciĩ itũ Mwathani ĩikarage ĩrĩ na thayũ. Twahoya na macio a mũthingu na marĩa mothe tũtanaririkana, tũngĩgwĩta na ũrimũ, wa mũthingu ũtwĩtĩke na ũũgĩ. E Bwana, twakuomba utusikie.
E Bwana, tukuomba utusikie. E Mungu Mwenyezi, tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Wewe daima na popote, Bwana Baba ule mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa maana wewe jinsi uliupenda ulimwengu hata kwa kutuhurumia ukamtoa kwetu mkombozi uliyetaka aishi sawa na sisi, lakini bila dhambi, ili upate kupanda ndani yetu yale yaliyokuwa uliyapanda ndani ya mwanao, ambaye kwa kutii wake tumerudishiwa vipaji vyako tulivyovipoteza kwa dhambi ya kutotii kwetu. Kwa hiyo, Ee Bwana, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu tukisema kwa shangwe.
Mtakatifu, Mtakatifu, Bwana Mungu, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni. Anayekuja kwa jina lake Bwana Mungu, anayekuja kwa jina lake Bwana Mungu. Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote. Huu ndio mwili wangu utakaotolewa Simama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu Richardi na waklero wote, pamoja na watu hawa unaowafanya kuwa watumishi wako. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliopendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina. Amina. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri hao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili kuingia kwako, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo vitulinde hadi tuufikie uzima wa milele.
Amina.
Tumshukuru Bwana sababu yeye kwa sababu ya wema wake na maajabu yake aliyotutendea wanadamu. Maana amewanyenyekesha wenye kiu, akawashibisha mema wenye njaa.
After communion. Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Blood of Christ, inebriate me. Water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, strengthen me. O good Jesus, hear me. Within thy wombs, hide me. Separate from thee, let me never be. From the malignant enemy, defend me. At the hour of death, call me, and close to thee, bid me, that with thy saints I may be praising thee forever and ever. Amen. Please stand for Thanksgiving song.
Tuombe. Ee Bwana Mungu wetu, umependa tushiriki mkate mmoja na kikombe kimoja. Tunakuomba utujalie kuishi tumeungana na Kristo, tupate kuzaa matunda kwa furaha kwa manufaa ya wokovu wa ulimwengu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Good afternoon, church.
Good afternoon.
I'll be reading you the announcements. Today is February 9th, fifth Sunday in Ordinary Time. Thank you, Father, for the beautiful message you had for us. Thank you, choir, for the beautiful singing. Thank you, St. Joseph the Worker, for animating the Mass, and everyone else who took time to come join Mass today, attend Mass today. We welcome any visitors joining us for the first time to please stand and introduce themselves. If you're here for the first time, please stand up and tell us where you're from. Amen. Amen. Welcome, Joseph.
Amina. Amina. Amina.
Welcome, Joseph and Margaret. Wabarikiwe, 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 wabarikiwe sana. Wabarikiwe, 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 wabarikiwe sana. Waambie wajue, waambie wajue, waambie wajue, Bwana Yesu anawapenda na sisi twawapenda. So karibuni and thank you for joining us. Our Swahili Mass is at 12:30 p.m. And we also have English Mass Saturdays at 4 p.m. and Sunday at 10 a.m. Not sure when we're going to have combined Mass, but you'll be updated on that. We continue to pray the Jubilee prayer every day after Rosary. The prayer is posted on the church forum and on our Jumuiya walls. Rosary prayers are held daily at 7 p.m. This is regarding the youth ministry. Sunday school and junior youth classes are held every Sunday except when children are serving during Mass or on combined Mass days. To ensure a smooth transition to class, parents are kindly requested to bring their children to the front of the church. We are also in need of, they're also in need of volunteers to help supervise the children's classes. Your support will be greatly appreciated. Youth Bible Study Group, senior youth, that is ages 13 to 18, and young adults Bible Study, young adults are 19 to 26. The prayer meetings will be resuming soon. If you're interested in joining, please register with Auntie Esther. Our meeting will be held, I'm not sure if it was held though. I think it was this. You'll be updated on when the meeting is going to be held to discuss the schedule and the next step. Another reminder, the Kenyan Embassy in Washington, D.C. is planning to come to Massachusetts in May. If you need their services, please start the process online at the eCitizens website. Actual dates will be communicated soon. If you need help with the process, kindly see Robert after Mass, and that's Robert, our chairman. For those who want to visit Sight and Sounds Theater in July, please see Robert if interested. If you haven't registered for the 2025 KCCF member, please do so on the Google form provided. Please use the Cash App provided to make your Shepherd's Purse contribution. Look for the $ KCCF Boston with the map of Kenya so that you make sure you're sending your funds to the right account.
If you are in need of help, kindly see your Jumuiya chair or our overall chair to see ways you can be helped. And next Sunday, Mass will be animated by the youth. Have a blessed Sunday and a blessed week ahead. Thank you.
Thank you very much. Before the final blessing, I have one request from you all. It's not our custom or our tradition to miss the altar service, but I see this as it is going on missing the altar service while we have the young, our youth. We have them a lot, but we are missing. This is not good. I have attended the Spanish Mass, and you see those kids, they're struggling in order to serve the altar, to serve in the altar. But here, sometimes people are not, they are not interested to serve. That is a kind of the church going down. The church is going down. I have to go to make a comment on that because this is like the third Sunday we miss, sometimes we miss altar servers. And if we continue like that, we will go against the tradition of the church to have the servers in the altar, the young to serve in the altar. That's good. When the priest start the procession over there, we have someone to carry the cross. How can a priest walk in the procession for the Mass without a cross? And we have a lot of people here that we are going, the tradition of church, we are not aware of it. So I'm kindly requesting you to prepare the altar servers so that they may come with the priest to the altar. It's not good to have people and the priest to be in the altar himself. That's not good. Because we know our celebration. We are supposed to have servers in the altar. And we have people here, and we find ourselves don't have, because maybe they will tell you they have not been prepared. What to prepare? To carry this cross? I take like this. Like that. How? For me, I wonder if someone say, I'm not prepared. Prepare what? No preparation to carry the cross. So I'm kindly requesting those who prepare every Sunday, not my Mass only, all the Masses, let to have the servers. We have the young girls, young boys, a lot of them, they are here. Let them serve. And don't be ashamed to serve in the altar, you, my young brothers and sisters. Don't be ashamed. You are serving the Lord is a part of our celebration. And it's a tradition of the church. The young people to serve. We normally use also the adults to serve, but when we have young people, let them serve. The young girls, young brothers, the young boys to serve in the altar. I think I made myself clear. Is it? Yes. Is this clear? Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.